Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wattabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na majawabu yetu ya kielimu katika sehemu ya pili dhidi ya kijana asiyekuwa na adabu anayeitwa Shafii BASALIM, hadahu Allahu wa iyana ila alhaq. Tumetoa majawabu sehemu ya kwanza juu ya porojo zake ambazo amezungumza, na leo biidhnillahi alkarim tunamalizia yale yaliyobakia katika shubuhati zake ambazo amezileta ili kuyatetea mambo ya bid'a, mambo ya kizushi ambayo yamezuliwa na wazushi baada ya kuondoka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba. Katika hoja ambazo amezileta huyo kijana, bali ni shubha na sio hoja, ni kisa cha Bilal ibn Rabah radiyallahu ta'ala anhu wa ardhah. Bilal, Allah amridhie, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama inavyojulikana katika riwaya sahiha, alipokwenda Mi'raj alisikia nyayo za mtu anatembea peponi. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akauliza ni nani? Akaambiwa ni Bilal ibn Rabah radiyallahu ta'ala anhu wa ardhah. Aliporudi Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamfuata Bilal ibn Rabah na akamuuliza ni amali gani anayoifanya. Bilal radhiyallahu anhu akasema kwamba huwa anaswali rakaa mbili kila anapopata tahara, kila anapochukua udhu anaswali rakaa mbili. Huenda hiyo ikawa ndiyo amali ambayo imepelekea yeye kupata fadhila hizo. Sasa huyu kijana Shafii BASALIM al-Muqallid, muigaji ambaye anaiga kiupofu bila ya dalili, na wale walio mfano wake wanaegemea katika kisa hiki na katika riwaya hii kwa ajili ya kuhalalisha mambo ya kizushi yaliyozuliwa na wazushi baada ya kuondoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, wakidai kwamba hiyo ni dalili yenye kuonesha kwamba inafaa kuzua katika dini ya Allah tabaraka wa taala yale ambayo hayamo ndani yake au yale ambayo hakuyafundisha Bwana Mtume alayhi salatu wassalam wala masahaba. Majawabu katika hilo tunawaambia kwamba kisa hiki ni kweli kimethibiti, ni riwaya ambayo kwamba ni sahiha ya kwamba Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu wa ardhah alikuwa akifanya hivyo, alikuwa akifanya hivyo. Hilo hakuna anayelipinga. Lakini tuwaambia kwamba ndani ya hadithi hii hakuna ushahidi ambao unaonesha kwamba inafaa kuzusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala mambo ndani ya dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuondoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Hakuna ushahidi huo katika hadithi hiyo, bali wao wanafanya kulazimisha kwamba ni lazima hadithi hiyo itakuwa inamaanisha kwamba inafaa kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wanajisahau kwamba lau tukijalia kwamba hiyo hadithi hiyo ni dalili ya kwamba inafaa kuzua katika dini ya Allah tabaraka wa taala mambo ambayo hakuyaasisi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi mlango utakuwa ni mpana zaidi. Kwa hoja hiyo hiyo mlango utafunguka zaidi, itakuwa sasa yale maandiko ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yanayokemea kuzua katika dini ya Allah tabaraka wa taala na kusema vibaya jambo hilo kwamba ni katika moto jambo hilo, maandiko hayo yatakuwa hayana maana, yatabakia maandiko hayo hayana maana tena. Kwa mfano hadithi ambayo ni maarufu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na tahadharini na yale yenye kuzuliwa katika mambo katika dini ya Allah, fa inna kulla bid'atin dalala, hakika kila chenye kuzuliwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dalala, ni upotevu. Kwa hiyo wafahamu hawa wanaotafuta vichochoro na kutafuta hoja za kuhalalisha mambo ya kizushi kwamba tukifanya kisa cha Bilal kwamba hiyo ni dalili ya kuonesha kwamba inafaa kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi hayo maandiko mengine ambayo yanakemea uzushi kwa nguvu zote basi yatakuwa hayana maana, wallahi yatakuwa hayana maana. Na ndiyo maana mpaka leo mpaka kesho wakiulizwa sasa hawa ambao wanaeleza kwamba inafaa kuzua katika dini ya Allah tabaraka wa taala kwa hoja kama hizo, kwa hadithi hizo ambazo ndani yake hakuna ushahidi huo, wakiulizwa sasa, je, yale maandiko, zile hadithi ambazo Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam kwamba kila chenye kuzuliwa katika dini ni upotevu na kila upotevu ni motoni, je, haya mambo ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyakataza yasizuliwe katika dini na kwamba hayo ni upotevu, tena Mtume akasema kul yote, ni yapi hayo? Wakiulizwa hilo swali hawana majibu ya kueleweka juu ya hilo. Hakuna majibu ya kueleweka, kwa sababu kile mtakachokitaja kwamba ni hiki, basi yatakuja mengine, watakuja watu watafanya mambo yao mengine, watazua na kuzua na kuzua na kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Yeye si mnasema dalili si ipo? Kisa cha Bilal si mnasema kinaonesha wazi kwamba yafaa kuzua katika dini? Kwa hiyo itabakia yale maandiko na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yenye kukemea uzushi yatabakia hayana maana, itakuwa ni Bwana Mtume amejisemea tu kitu ambacho hakina maana yoyote, na Mtume ametakasika na hilo. Wama yantiqu anil hawa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hatamki kwa matamanio ya nafsi yake. In huwa illa wahyun yuha, kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, hayakuwa yatamkayo Bwana Mtume isipokuwa ni wahi anayokuwa amefunuliwa na Mola wake subhanahu. Kwa hiyo hoja ya kwanza ambayo inaonyesha kwamba kisa cha Bilal hakina ndani yake ushahidi wa kwamba eti inafaa kuzua katika dini ya Allah tabaraka wa taala ni kwamba tukijalia hivyo kwamba inafaa kupitia kisa hicho, basi mlango wa kuzua katika dini ya Allah tabaraka wa taala utakuwa ni mpana zaidi, na kila mtu atakuwa anaruhusiwa kuleta jambo lake lolote ambalo kwamba analitaka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Matokeo yake dini ya Allah itageuka kama dampo ambalo kila mtu ana haki ya kwenda kutupia takataka zake ndani yake.
Sasa huyu kijana Shafii Basalim akahoji kuhusiana na zile rakaa mbili za Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu, kwamba Bilal alikuwa anaswali rakaa mbili kila akitia udhu. Wakati huo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajamfundisha. Yeye anadai hivyo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajamuelekeza kuswali rakaa mbili hizo kila anapotia udhu. Sasa kabla ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kulikubali kulipitisha lile, je, lilikuwa linaitwaje lile? Yaani huyu kijana anahoji maswali kama haya. Anahoji maswali kama haya. Jawabu katika hilo tunasema kwamba kwanza si sahihi kusema kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajafundisha hilo. Si sahihi kusema hivyo. Mmepata wapi kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa hajalifundisha hilo mpaka mhukumu na kusema kwamba Bilal ibn Rabah alijifanyia tu, kwamba hakuwa na ushahidi wala hakuwa na dalili, hakuwa na maegemeo Bilal ibn Rabah? Kwa sababu mkisema hivyo mtakuwa mmejalia kwamba Bilal alijifanyia tu hali ya kuwa hana mahala pa kuegemea wala hana maelekezo ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam katika hilo, kitu ambacho sio kweli. Sawa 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 ni kwamba tukitoa jawabu katika hilo ni kwamba alichokifanya Bilal ibn Rabah zile rakaa mbili sio bid'a, wala sio bid'a hasana kama unavyotaka kulazimisha wewe kijana, bali alichokifanya Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu wa arda amekifanya hali ya kuwa kina maegemeo, kina maelekezo ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kama anavyoeleza Sheikh Muhammad Al-Itribi kwenye kitabu chake Tahriru Maana al-Bid'ah. Amelijibu hilo wazushi wanapoegemea kwenye kisa cha Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu kwa ajili ya kutaka kuhalalisha mambo yao ya kizushi. Amelijibu hilo na kuliweka wazi kwamba ndani ya kisa hicho hakuna ushahidi wa kujuzisha kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Al-Sheikh Al-Itribi hafidhahu Allah ta'ala, anasema waraddu anna as-salata fi kulli waqtin mandubun ilaiha. Majawabu juu ya hilo, inajulikana kwamba swala ya sunna, hakika swala ya sunna ni jambo ambalo kwamba ni mandub, ni jambo limependezeshwa katika kila wakati. Sawa, inafahamika tokea zamani kabisa, tokea zamani kwamba kuswali sunna ni jambo ambalo limesuniwa katika kila wakati. Sawa. Kwa hiyo Bilal alikuwa na maegemeo, na ukizingatia kwamba yupo katika zama za Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, Mtume yuko hai, kwa ana maegemeo. Ziko dalili tokea zamani kabla ya hapo zinazohimiza watu kuswali sunna nyakati zote, Allahumma illa isipokuwa katika nyakati ambazo zimekatazwa. Miongoni mwa dalili ambazo zinaonyesha hilo, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ni pale aliposema alaika bikathrati sujud, alaika bikathrati sujud. Bwana Mtume alisema ni juu yako kukithirisha kuswali. Alaika bikathrati sujud Ni juu yako kukithirisha kuswali, yani swala za sunna. Kumbe swala ya sunna ni jambo ambalo limesuniwa na ni mandub katika kila wakati. Kwa kitendo cha Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu ardahu kuswali kila anapotia udhu kuswali rakaa mbili, alikuwa na maegemeo, si kwamba akajifanyia tu, na wala haikuthibiti kwamba Bilal alikuwa akifanya vile kwa sababu anaitakidi sasa kwamba kuna fadhila fulani maalum, fadhila kubwa ambazo zitapatikana kwenye wakati huu. Hakuwa akiitakidi, bali alikuwa akifanya tu akiwa yuko ndani ya maandiko yenye kuhimiza kuswali sunna kila wakati. Na ndio wanasema al-Imam al-Sheikh al-Ithribi akasema, wa min thamma falladhi fa'alahu Bilal ibn Rabah radiyallahu anhu kana ma'dhunan lahu fi. Kutokea hapo ni kwamba lile ambalo lilifanya Bilal ibn Rabah, Allah amridhie, ni jambo ambalo kwamba alikuwa ameidhiniwa ndani yake na sheria. Walam yaqul ahadun annahu lam yakun ma'dhunan lahu fi, na wala hakusema yeyote katika wanawachuoni wenye kutegemewa tokea zamani huko kwamba Bilal hakuwa ameidhiniwa kufanya hivyo. Unaona, ana dalili ambazo kwamba alikuwa ameziegemea katika kulifanya hilo. Na isitoshe ni katika kipindi cha uhai wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Kwa hata tukisema tukubaliane kwa kujadili na kulazimisha, japo kwa sio sawa, hata tukisema tukubaliane kwamba ilikuwa ni bid'atun hasana, lakini ni katika kipindi cha Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Bwana Mtume akashushiwa wahi na Allah tabaraka wa taala, wakaoneshwa, likapitishwa hilo kwa kuwa ni kipindi chake Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa ndani yake hakuna ushahidi tena wa watu kuja kuzusha mambo ndani ya dini ya Allah tabaraka wa taala baada ya kuondoka Mtume na masahaba. Lakini kihakika ni kwamba alichokifanya Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu wa ardah sio bid'a hasana, sio bid'a nzuri, bali ilikuwa ni jambo lipo katika maelekezo ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Na kama mtang'ang'ania mfanye kwamba hiyo ni dalili kama nilivyotangulia kusema, basi msije mkawakemea sasa watu. Akitokea mtu leo akasema mimi leo alfajiri ya leo badala ya kuswali rakaa mbili mimi nitaswali rakaa zangu 10, nahitaji nipate thawabu nyingi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa akaamua kuswali rakaa zake 10 kwenye swala ya alfajiri. Mtume kafundisha mbili, yeye akaamua aswali rakaa zake ngapi? 10. Yeye apate thawabu nyingi, kwa sababu ndani ya hiyo swala hamtukani Allah. Ndani ya swala hiyo si kwamba anacheza ngoma au acheza mziki, amtaja Allah subhanahu wa ta'ala, soma Qur'ani, soma adhkar. Sawa? Akijitokeza mtu akafanya hivi, basi msimkemee, msimwambie kwamba kakosea, kwa sababu kwa mujibu wenu mnasema kuna hadithi ya Bilali inaonyesha kwamba inafaa kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa labda mtuambie, je, kusoma Qur'ani makosa? Atawauliza swali hilo. Je, kuswali katika Uislamu hakuna? Kuswali ni makosa? Kuswali ni dhambi? Kusoma Qur'ani ni dhambi? Kumtaja Allah ni dhambi? Jawabu hapana, hapana, hapana. Basi niacheni mimi niswali rakaa zangu 10 katika swala ya alfajiri. Dalili ni hiyo hiyo. Bilal inaonyesha hadithi yake kwamba inafaa kuzua katika dini ya Allah. Mtamjibu vipi? Mtakuwa hamna majibu nyinyi. Na kutoa adhana kwenye swala ya jeneza, kwenye swala ya Idi, watu wakitokea wakayafanya hayo, basi hamutoweza kuwakemea, kwa sababu dalili ndiyo hizo hizo ambazo kwamba mnazitumia nyinyi.
Baada ya hapo, huyu kijana akaisoma hadithi nyingine ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo anadai kwamba hadithi hiyo pia inaonyesha kwamba inafaa kuzusha katika dini ya Allah tabaraka wa taala, kitu ambacho sio kweli. Aliisoma hadithi ya Bwana Mtume inayosema man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaumi alqiyama, atakayeanzisha katika Uislamu sunna nzuri. Kwa huyu kijana anakuambia, unaona hadithi hii pia inaonyesha kwamba inafaa kuzua katika dini ya Allah tabaraka wa taala jambo ambalo ni zuri. Na hadithi hii wanaiegemea watu walio mfano wake wenye kutetea mambo ya bid'a katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Lakini kikweli na kihakika ni kwamba hadithi hii ndani yake hakuna ushahidi wenye kuonesha kwamba inafaa kuzusha katika dini, hakuna. Na kama itakuwa hadithi hii inaonyesha kwamba inafaa kuzusha katika dini mambo mazuri yaliyozuliwa baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, basi mlango huu utakuwa ni mpana zaidi. Msiwaziwie watu watakaokuja kuleta mambo ndani ya dini hii ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu dalili ndio hiyo hiyo. Kwa hadithi ndani yake haina ushahidi wa kwamba inafaa kuzua katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Al-Imam Shatibi rahimahullahu taala kwenye kitabu chake Al-I'tisam ameifafanua hadithi hii na kuonesha kwamba hadithi hii ndani yake hakuna ushahidi wa kuzua katika dini. Ukirejea kwenye kitabu chake Al-I'tisam anasema falaysa al-muradu bil hadithi al-istinanu, falaysa al-muradu bil hadithi al-istinanu bimaana al-ikhtira', haikuwa makusudio ya hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema al-istinan, aliposema man sanna, kwamba maana yake ni kuzusha mambo ambayo hayakuthibiti katika sunna za Bwana Mtume. Haikuwa na maana hiyo. Wa innamal muradu bihi al-amal bima thabata min as-sunnati an-nabawiyya, na hakika si vinginevyo muradi wa hadithi hii ni kuyafanyia kazi yale yale yaliyothibitika katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadhalika min wajhain, na hilo ni kwa njia mbili. Ahaduha, njia ya kwanza, anna alladhi min ajlihi jaa alhadithu huwa sadaqatu almashru'a, ni kwamba jambo ambalo kwa ajili yake imekuja hiyo hadithi. Bwana Mtume aliyesema hayo maneno kwa sababu gani? Sababu iliyopelekea Bwana Mtume kuyasema hayo maneno ni sadaka ambayo ipo katika sheria, bidalili ma thabata fi sahih min hadithi Jarir bin Abdullah radhiyallahu anhuma, kwa dalili ya hadithi iliyo katika sahihi ambayo ni hadithi ya Jarir bin Abdullah radhiyallahu anhuma, qala, amesema kunna inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi sadri an-nahar. Anasimulia sahaba huyu kwamba tulikuwa mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama mwanzoni mwa mchana asubuhi. Fajaahu qaumun hufatun urat, wakamwijia watu, yani wakaja kwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam watu ambao walikuwa wako peku na wamevaa nguo zimechanika kiasi ambacho miili yao inaonekana. Mujitabi nimar, wakiwa wamevaa yani nguo zina mistari mistari lakini zimechanika chanika. Au al-abaa mutaqallidi suyuf, wakiwa wamebebelea mapanga. Ammatuhum min Mudhar, wengi wao ni katika kabila la Mudhar. Bal kulluhum min Mudhar, bali wote walikuwa ni katika kabila la Mudhar. Bwana Mtume alipowaona, fatama'ara wajhu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ukabadilika uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lamma raa minhum min alfaqa, au lima raa minhum min alfaqa, kwa kile ambacho walichokiona kwa wao kutokana na ufukara waliokuwa nao. Fadakhala thumma kharaja, akaingia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha akatoka. Fa amara Bilalan faadhana wa aqama, Bwana Mtume akamuamrisha Bilal akatoa adhana na akakimsala. Fasalla, Bwana Mtume akasalisha. Thumma khataba, kisha akasimama akaanza kutoa khutba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam.
Bwana Mtume akawahimiza maswahaba watoe sadaka kwa ajili ya wale watu, sababu walikuwa ni watu ambao ni maskini. Bwana Mtume akawahimiza watu watoe sadaka maswahaba, kwa hiyo wakawa wanatoa, lakini katika hali ya uchache, wakawa wazito, mpaka aliposimama mtu mmoja akaenda akaleta mfuko wa pesa, mfuko umejaa, akaleta sadaka yake nyingi kabisa mbele ya Bwana Mtume. Alipoleta ule bwana, basi watu wengine wakasimama kwa wingi pale, akawa kama amewahamasisha. Wakaenda wengine pia wakaleta sadaka zao, sawa. Bwana Mtume akafurahishwa sana na hilo. Ndipo aliposema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sanna fil islami sunnatan hasana, atakaye anzisha katika Uislamu sunna nzuri, falahu ajruha, basi atapata ujira wake, wa ajru man amila biha, na ujira wa wale watakaoifanyia kazi hiyo sunna. Sasa al-Imam Shatibi rahimahullahu ta'ala akasema, fataamalu aina qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man sanna sunnatan hasana, chunguzeni, hebu zingatieni ni wapi amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika jambo gani amesema Bwana Mtume hayo maneno. Tajidu dhalika fi man amila bimuqtada almadhkuri ala ablagh ma yaqdiru alayhi haythu ata bitilka surra, mtakuta kwamba hayo ameyasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yule ambaye aliyefanya kwa muktadha wa kile kilichotajwa kwa hali iliyokuwa nzuri zaidi, kwa kiasi ambacho alikuwa anakiweza, kwa hali ambayo yule bwana alikwenda akaleta ule mfuko wa sadaka zake nyingi, akaleta pale mbele ya Bwana Mtume. Fanfataha bisababihi babu sadaqa, ukafunguka kwa sababu yake mlango wa sadaqa, ala wajhi al-ablagh, kwa njia iliyo nzuri zaidi. Fasurra bidhalika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akafurahishwa juu ya hilo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qal, ndipo Mtume akasema, man sanna fil islami sunnatan hasana, atakaye anzisha katika Uislamu sunna njema. Kwa yule sahaba radhiallahu ta'ala anhu wa arda, alianzisha lile jambo, kwa maana alikuwa ni wa kwanza kulitekeleza lile jambo, lakini si kwamba jambo la kutoa sadaka kwamba lilikuwa halipo katika sheria, lilikuwepo, ni sunna. Sawa. Fadalla anasema Imam Shatibi, fadalla ala anna sunnata hahuna fi'lu ma mithlu ma fa'ala dhalika as-sahabi, ikajulisha hadithi hii kwamba sunna hapa ni mfano wa kile alichokifanya yule sahaba. Wa huwa al-amalu bima thabata kaunuhu sunnatan, nayo ni kufanyia kazi kile kilichothibiti kuwa ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaona? Kwani yule sahaba alipokwenda akaleta ile sadaka yake, alikuwa amezusha. Ni bidaa gani aliyoifanya pale yule sahaba mpaka useme kwamba hii ni dalili ya kwamba inafaa kuzua bidaa? Jawabu ni hapana, hakuna bidaa aliyoizusha, bali ilikuwa ni sunna. Kwa kule kuwa wa kwanza kuifanyia kazi sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa ndio kama wa kwanza kulifanya lile na wengine wakufuatia baada yake, ndio Mtume alayhi salatu wassalam akayasema hayo maneno. Na ndio maana Mtume hakusema man ibtadaa fil islami bid'atan hasana, atakayezusha katika Uislamu bid'a nzuri. Hakusema hivyo Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Nyinyi ndio mwamchomekea maneno. Mtume hakuyasema hayo. Kwa hiyo hadithu man sanna fil islami sunnatan hasana haijulishi kwamba eti inafaa kuzusha katika dini ya Allah tabaraka wa taala mambo ambayo hayajasisiwa na Bwana Mtume. Na lau kama ni hivyo basi kwamba hadithi hii ni dalili ya kuzusha katika dini ya Allah tabaraka wa taala, kwamba mtu ana haki ya kuzua katika dini, basi wakitokea watu leo swala ya dhuhuri badala ya kuswali rakaa nne wakisema leo tunataka tuswali Msikitini kwetu tunataka tuswali rakaa 100 swala ya dhuhuri, tunataka tupate thawabu nyingi, tujaze viroba na viroba vya thawabu. Msiwakataze. Itabidi msiwakataze, itabidi mkubaliane nao, kwa sababu hadithi ndio hiyo. Mkiwakataza watasema Bwana Mtume amesema man sanna fil islami sunnatan hasana. Sawa? Kwa tafsiri yenu nyinyi mnasema atakayezusha katika Uislamu bid'a nzuri. Basi msiwakataze, waacheni basi waswali rakaa zao 100 badala ya kuswali adhuhuri rakaa 4 wapige zao 100. Kwani kusoma Qur'ani si jambo zuri? Kusoma Qur'ani ni jambo baya? Kuswali ni jambo baya? Jawabu hapana. Kwa hivyo msiwazuie basi. Na wale watakaojitokeza wakatoa adhana kwenye swala ya jeneza pia msiwakataze. Wakijitokeza watu wakatoa adhana kwenye swala ya Eid pia itabidi mkubaliane nao, kwa sababu dalili ndiyo hiyo hiyo. Nyinyi mwatambia kwamba hiyo hadithi man sanna fil islami sunnatan hasana, atakayezua katika Uislamu bid'a nzuri, si ndio mnasema hivyo? Basi msiwakataze watu watakaoanzisha adhana kwenye swala ya jeneza na mengineyo tuliyoyataja. Na hadithi ile pia, huyu kijana akaegemea kwenye hadithi ile Mtume amesema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, hadithi ambayo ndani yake haina ushahidi wa kutoa upenyo wa kuzusha. Wallahu a'lam.